Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtoto wa Museveni atishia kuishambulia Kongo ndani ya saa 24. Mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Uganda, Jenerali Muhoozi Kainerugaba, amesema kupitia chapisho lake la kwenye mtandao wa X siku ya Jumamosi, Februari 15 mwaka 2025 kwamba ataushambulia mji wa Bunia, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, iwapo vikosi vyote vilivyomo humo havitakuwa vimejisalimisha ndani ya saa 24. Kainerugaba, ambaye mara kwa mara ametoa matamshi yenye utata kuhusu sera za kigeni, alisema anafanya hivyo kwa mamlaka ya Rais Yoweri Museveni, ambaye pia ni baba yake, na msemaji wa jeshi la Uganda alisema hawezi kutoa maoni kuhusu swala hilo. Mapema Jumamosi, Kainerugaba alidai bila kutoa ushahidi kuwa watu wa kabila la Bahima wanauawa. Watu wangu Bahima wanashambuliwa. Hali hiyo ni hatari sana kwa wale wanaoshambulia watu wangu. Hakuna mtu duniani anayeweza kuwaua watu wangu na kufikiri hata athirika kwa hilo, alisema. Katika chapisho jingine alisema Bunia hivi karibuni itakuwa mikononi mwa UPDF, akirejelea jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda. Tishio hilo kutoka kwa afisa wa juu wa jeshi la Uganda, ambaye wengi wanaamini kuwa mrithi wa baba yake, limeongeza hofu kwamba mgogoro kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda unaweza kupanuka na kuwa vita vya kikanda. Ijumaa Februari 14, kiongozi wa M23 alisema waasi hao wameingia Bukavu, jiji la pili kwa ukubwa mashariki mwa Kongo, baada ya kuiteka Goma mwishoni mwa mwezi uliopita. Mapema Februari, shirika la habari la Reuters likinukuu vyanzo vya Umoja wa Mataifa liliripoti kuwa Uganda ilikuwa imepeleka zaidi ya wanajeshi 1000 mashariki mwa Kongo chini ya operesheni ya kusaidia Kongo kupambana na wanamgambo wa Kiislamu. Hata hivyo, wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema Uganda pia inaunga mkono M23, kundi linaloongozwa na Watusi. Kainerugaba ameonyesha wazi uungwaji mkono wake kwa Rais wa Rwanda Paul Kagame, ambaye amekanusha madai kwamba wanajeshi wa Rwanda wanapigana bega kwa bega na M23. Mwaka 2022, Kainerugaba aliwahi kusema kuwa M23 ni ndugu zetu wanaopigania haki za Watusi nchini Kongo. Waziri wa mawasiliano wa Kongo Patrick Muyaya na msemaji wa jeshi la Kongo hawakujibu mara moja maombi ya kutoa maoni kuhusu matamshi ya hivi karibuni ya Kainerugaba. Jenerali huyo wa Uganda mara kwa mara huchapisha matamshi ya uchochezi kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni pamoja na tishio la mwaka 2022 la kuivamia Kenya. Jina langu ni Ibrahim Rajab. Hii ni Global TV.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.